Kutoka kwenye mamlaka kubwa zaidi yetu kwa kazi kubwa mliofanya ya kustawisha maendeleo ya mchezo huu ambao sasa hivi umeshadhihiri kwamba ndio kitu kinachopendwa zaidi Tanzania kuliko kitu chochote. Wanahabari, asanteni sana. Lakini hapa nije sasa kwa wadhamini wetu ambao miongoni mwao ni Azam TV, lakini wako vile vile wadhamini wakuu SportPesa na sponsors wengine walioshiriki hapa na pale kuhakikisha kwamba gurudumu la Yanga linasonga mbele. Lakini nisiwe na kigugumizi kumzungumza Ghalib Said Mohamed. Huyu ndio master au ndio mchezaji bora wa nje ya uwanja wa Yanga msimu huu. Investment aloifanya kwa miaka hii unakwenda watatu sasa hivi, akijenga timu taratibu, akiingiza wachezaji waliotufikisha mafanikio msimu huu, lakini akihakikisha Yanga haipati changamoto za miaka ya nyuma. Yanga haikuwa na shida ya kusafiri, na safari karibu zote tumekwenda kwa mwewe ndege, na hapa tunawashukuru wabia wetu ATC. Yanga ilikuwa ikenda katika mkoa wowote, inakaa katika hoteli kubwa zaidi pale kwenye mkoa ule, inafanya mazoezi katika viwanja bora kwenye miji ile. Yanga haikuwa na tatizo la mishahara. Hamkusikia kuna mchezaji anadai kagoma. Yanga imelipa bonus kila mchezo, iwe wa ligi kuu au wa FA, tena kwa wakati. Mechi nyingine bonus tukiwatajia hapa tulizokuwa zinalipwa na Ghalib kupitia GSM yake, mtashangaa. Jamaa yeye ndiyo mtu bora wa msimu, ana mapenzi makubwa sana mpira kuliko watu wengi wanavyodhani. Bahati mbaya sana yeye sio mtu wa kukaa mbele ya kamera, hiyo ndio bahati mbaya sana alionayo. Kwa hiyo na wengi wanamjua kijuujuu, wanamjua tu hivi hivi, wanamuona asalamu alaykum, tena anacheka tu salamu alaykum basi. Lakini jamaa anajua football, anafuatilia. Mimi nikupe mfano juzi, kwa mfano juzi usiku kanipigia simu kama saa 5 saa 4 hivi. Azam mlikuwa mnarudia mechi ya Yanga na nadhani na Azam na Azam au na kitu kama hivi na Azam, juzi usiku mmerudia. Sasa nasikia kelele za mpira, iba naangalia marudio, anaangalia ligi kuu, anajua wachezaji wote wa ligi kuu, pengine kunizidi hata mimi. Juzi alinitajia mchezaji wa Mbeya Kwanza, nilikuwa hata simjui. Kaambia ushamuona huyu? Can you imagine? Yani tunaye boss wa aina hiyo, ni mtu wa football. Yani anaizungumza football, anakutajia kikosi chetu, kikosi cha Mbeya City, kikosi cha Coastal Union, wachezaji ambao anaona watakaocheza. Kwa mfano mechi ya jana alikuwa anajua kabisa fulani na fulani yule lazima atacheza, ambapo mimi pia sikuwa na maarifa hayo. Ana passion kwa kifupi, ameweka pesa kwenye mchezo ambao ana passion nao. Na ukiacha hivyo, yeye ameongoza kwa kushirikiana na kamati ya utendaji kuitransform hii club, proper transformation. Nairudia neno proper, sijui huwa hamnielewi. Proper transformation unaweza ukafanya tu, lakini zikawa hazina mwelekeo, hazijulikani, hazina legitimacy ya kuaminika.
Kwa sababu mnakwenda michakato miaka. Yanga wametransform timu yao. Imagine hawa watu wamekwenda wakaona hata sisi kama sisi lazima tupate ziada, wakatafuta consultant nje ya nchi. Walianza na Benfica, wenyewe wata Benfica, aga msione nimekosea, anajua Kiportugizi eh? Wakawaita La Liga, wakakaa hapa wakatengeneza mpango wao, wakenda wakauchukua wakauleta kwenye kamati ambayo ilikuwa inaangalia nafasi ya kikatiba ya Yanga, ikaandikiwa, zikapelekwa matawini, watu wakatoa maoni. Tuliwaona kina Hersi wanakwenda Dodoma kuzungumza hadi na wabunge kupata mawazo yao, wabunge wanaoshangilia Yanga, wanaoshabikia, walizungumza na viongozi kupata mawazo yao, ikapelekwa kwenye mkutano mkuu, watu wakaambiwa wakajadili matawini, matawi yakaleta mawazo yao, ikaandikwa katiba, ikapelekwa, ikapitishwa kwa 100%. Mkutano ule Dr. Kikwete alikuwa mgeni rasmi 100%. Ndio maana transformation ya Yanga hamkuona mtu ameenda mahakamani wala hamkuona kelele, kwa sababu walifuata utaratibu. Msajili hakupata tabu kuisajili, TFF hawakupata tabu kuisajili. Ili mchakato ulikwenda, na nyuma ya mchakato yupo Ghalib Said Mohamed, mbele yake yupo mtu ambaye nataka nimzungumze, anaitwa Hersi Said. Ghalib nimesema ndio mtu mchezaji bora wa nje. Hersi ndio game changer wa Yanga hii. Whether unataka wewe kata, zungumza, kimbia kulia, nenda kapike kushoto. Hii Yanga hii game changer ni Hersi Said. Kazi aliyoifanya sisi tuliopo ndani tunaiona na tunaijua, na nyie mnaiona na mnaijua. Huyu ndio mwamba wa mafanikio ambayo leo mimi nimesimama hapa au nimekaa hapa kuja kuelezea. Ameipambania klabu hii, ameshiriki kila hatua ya mafanikio ya klabu hii, kuanzia hiyo transformation tunaosema, nilikuwa mnamuona anakwenda Spain kule na tukawa tunamdhihaki huko hamna kitu, mara ameenda Lisbon, mara amekwenda Dodoma, mara yuko Zanzibar, mara sijui kakutana na watu wa tawi gani, mara kaitisha semina sijui na rafiki zetu na ndugu zetu ambao tunaitwa think tankers wa Yanga, mara anakutana na watu wanaoitwa VIP wa Yanga kuelimisha juu ya transformation, juu ya kile ambacho klabu inapaswa kwenda. Lakini ameshiriki mpaka katika usajili kwa kupata mawazo ya technical bench. Huyu ndio tulikuwa tunamuona anakwenda mara Mali, anatuletea Diarra, mara dakika 5 kaonekana yuko Kongo anatuletea kina Mayele, mara dakika 10 kaonekana yuko Uganda anatuletea kina Aucho. Yes, tunatamba sisi, lakini kuna mtu alifanya kazi ya kukimbizana na madege kila siku. Kingine huyu bwana hajawahi. Mimi kuna mechi nyingine na kwa unajua mimi watu wanadhani mimi napenda sana public, lakini mimi najijua mimi sipendi sana mijumuiko. Yaani kwa sababu tu kazi yangu ndo lazima nikutanishe na watu. Yaani mimi ni mtu wa kukaa sana nyumbani. Kwa siku mimi kati ya masaa 24 natumia almost masaa kati ya 14 mpaka 16 kwa nyumbani kwangu nikiwa Dar es Salaam, na nikiwa mkoani au nje ya nchi muda mrefu natumia hotelini. Kwa hiyo kuna baadhi ya mechi nilikuwa siendi, naangalia kwenye TV. Hersi amehudhuria kila mchezo wa Yanga Kwa muda huu wa miaka miwili mitatu, msimu huu ambao mimi nipo, mpaka zile mechi za Avic ambazo hata nyie hamtangaziwi, Yanga sijui labda na Friends Rangers, Yanga sijui na Ujirani Mwema, zile mechi ambazo za kuwapa wachezaji match fitness, zote yumo. Kila hatua ya Yanga tunaweza tukabishabisha hivi au ukachukia ili neno lisikupendeze sana, ukaona kama napamba sana, lakini ni ukweli ambao mimi siwezi kuacha kusema. Na sifanyi hivi kwa sababu anagombea urais, kwa sababu kama good luck ni mgombea peke yake, lakini nafanya hivi kwa sababu wamefanya hayo na hakuna tekebisha. Muulize mchezaji mmoja mmoja, uliza kamati ya utendaji, tuulize sisi kwenye management. Jamaa ndio game changer. Tulipomuomba wakati ule tukamwambia tunaamini unaweza kuivusha hii club kuliko sasa kwa mawazo yako na maarifa yako. Ilimchukua muda sana kukubali. Alitaka aendelee kuwa game changer akiwa nje kama hivi, tukamwambia hapana, nenda, you can, na he can, na ataprove hivyo. Kwa hiyo wanasema kwa nini huyu ametransform team na ameajiriwa huku alafu anakwenda kuongoza huku, itakuwaje baadaye? Sijawahi kusikia swali huyu aliajiriwa huku alafu yuko upande wa mwekezaji huku kawa chief of staff na mtendaji mkuu. Wala hilo swali aliulizwi, ila linakuja swali hilo linakuja kwa Hersi. Okay, it's fine. Kwanza mimi naamini ili transformation ya Yanga itekelezwe vizuri, ni lazima walioshiriki kuitransform hii timu wawe sehemu ya viongozi katika kipindi kijacho. Ni lazima, ni lazima. Wao wanaijua vizuri Young Africans, wanajua way forward ya klabu hii, wanajua ilipotoka. Huwezi wewe from nowhere ukawa part ambapo kushiriki katika si kwa maana kushiriki, yani kiongozi mkuu wa taasisi huo unajua malengo ya mbele huko, na miongoni mwa watu waliojua malengo ya mbele ni Hersi Said. Nasema kwa kinywa kipana, ndio game changer wa Young Africans. Mimi ukiacha urafiki wangu binafsi mimi na yeye, lakini yeye kwangu na Ghalib Saidi wana mchango wa kipekee sana, na nilidhani Tanzania tushaanza kupoteza baadhi ya vijana wanaofikiri sana kuhusu mpira, wanafikiri nje ya box na ndani ya box. Kumbe tunao watu wengi sana. Miongoni mwa watu niliowaofanya nao kazi very intelligent ni Hersi Said. Wakati wewe unafikiria hapa, mwenzako anaifikiria mara 10 yako wewe. Yuko very calm. Hebu fikirieni kwa wiki hizi mbili mashambulizi yaliyokuwa nakuja dhidi yake. He wallah, he wallah. Lakini kubwa ni very gentleman. Nyie mashahidi. Sasa huyu tunamshukuru, lakini tunampongeza sana kwa kazi kubwa aliyofanya. Nisiache kuishukuru management ambayo mimi ni sehemu yake, chini ya kamanda wetu Senzo Mbatha Mazingiza.